Ishwe,
Hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Mwili wa Kristo fanye nini? Ujengwe. Sasa wanachagua majengo tu, ni majengo tu. Wakija wahubiri, hubiri moja. Hasa shule Sabato wasipohubiri, vijana wasipohubiri, wanawake wasipohubiri, lazima mahubiri yawepo. Mahubiri hatutaki mengi sana, tunataka hubiri moja tu. Hii ni shida ya uongozi ambao hawalielewi kanisa. Tuweke matenti mengi sana hapa. Ya nini bwana? Si matenti mpaka siku ya Sabato tunakaa tu kidogo, tumebanana kidogo. Vipawa vya kanisa viwe vingi, uviruhusu vyote vifanye kazi. Hasa waimbaji, nyinyi mnaimba tu, rudi kutoka dhambini, ndugu yangu utubu, huko uliko ni mbali, hakuna raha kamwe, rudi kwa Baba, rudi nyumbani, njoo ukapumzike, ukapate raha. Unawaimbia watu kupata raha peke yake. Sisi tunaambia watu waende kwenye shamba la mizabibu, wapeleke vitabu. Wewe unaimba raha. Kwa nini usiimbe nyimbo hizo ili watu wajue? Siku ya Sabato ya wageni ndio mnakazana. Shule Sabato ni shule nzuri, inatufunza kuchunguza maandiko ya Biblia tukitumia lesoni na Biblia yako. Waimbaji hawana Biblia, hawana lesoni, hawana kesha. Unahubiri nini hayo? Yale unayosema uyaishi. Mnajua washiriki wale ni wachelewaji hata kwenye kambi. Washiriki wote wa shule Sabato, jaribuni kuwahi katika shule ya Sabato, ni baraka itolewapo kwa ombi lile la kimoyo. Mnaambia mjaribu kuwahiwahi hata Sabato ya makambi, mjaribu kuwahiwahi. Sisi wazembe tunahesabu kila siku, hesabu inashuka. Hizo ndio nyimbo mnaimba kwa sababu kuna sufuria ya wali na kuku na pilau. Alafu mnaenda beti ya tatu, wageni wote wa shule Sabato, jisikieni mko huru katika shule ya Sabato, ni baraka itolewapo kwa ombi lile la kimoyo. Hao unaambia wawe huru, akitoka hapo mwenye sigara ukienda kumgusa, huyu ni mgeni muache, ameambia wawe huru. Mwenye ugoro, mama hapana, ugoro, huyu ni mgeni hajaelewa, usimkwaze. Mnatembea nao humo kwenye kugumaji, na hizo ndio nyimbo mnaimba. Nakuja msomaji somo la nchi za mbali, tunakungojea kwa tusikie mambo ya mbali, ni baraka itolewapo kwa ombi lile la kimoyo. Alafu jamaa linakuja hapa limevaa dengili zimekatikia hapa katakei, wamenyoa kiduku hapa, ekeheni hapa kwa natembea tembea. Ni somo la leo toka nchi ya Itale. Yaani mjamaa halina Biblia, halina lesoni, hata zaka halitoi, sadaka ya kambi halijatoa, hata kufungua Sabato haliji, kufunga Sabato haliji, maombi ya Jumatano halipo. Eti ile ndio mnalingojea kwa hamu kuliko mimi leo kuja nikahubiri hapa. Ndio mnamngojea kuona usanii. Imba mambo ya kiroho, imba mambo yanayoamsha hali ya watu kwenda kazini kuifanya kazi ya Bwana. Waimbaji si wagombezi, na waelekeza na wafumbua macho. Kutoka mchungaji ametukwaza sisi. Unataka niwasifu nini sasa wakati kazi inakufa hivi? Lazima twende moto wetu, nitakwenda popote na Yesu, nitakwenda. Kwa hiyo Yesu akisema twende kwenye vitabu, tunakwenda. Bwana asifiwe. Waimbaji waimbe vitabu, washiriki wadhamini vitabu. Nimefurahi sana leo kuona wengine wanakuja hapa, watakuwa wafadhili wa vitabu tu, wananunua, vinagawiwa, vinagawanywa. Yaani vitabu vinakwenda huko na kule, watu wanasoma huko, wanaelewa. Yaani utashangaa watu 1000 watakuja kanisani hata bila mhubiri, wanajaa, wameelewa ukweli. Alafu sisi ambao hatukutaka kusoma ukweli, hatukutaka kuishi ukweli, wanaanza kutoka nje. Wale waliokuwa wa kwanza wanakuwa wa mwisho.
Sokoni ni mahali pa kubadilishana bidhaa, mnunuzi na muuzaji. Ndio maana unaona neno la Mungu linasema haya, njooni, njooni tusemezane. Mungu ametusimamisha sisi katika juma hili, tunaleta, tuko hapa sisi ni walanguzi wa bidhaa zote mlizonazo. Lete hiyo bidhaa, iwe ni nyekundu, iwe imeganda, iwe ilete, tunabadilishana. Wewe ukishaombewa hapa, sisi tunamkabidhi Yesu. Baba, hasa bidhaa uliyotutuma ni hii, tunamkabidhi yeye. Wewe unaondoka unatembea ukiwa huru. Bwana asifiwe. Wewe ukiambia njoo, huelewi, njoo, huelewi. Hapa tuko sokoni. Ndio maana lazima tueleze neno kwa upana, kwa kina, ili wateja waelewe kwamba tuko sisi ni walanguzi wa dhambi. Anasema lete dhambi zako, tembea uje. Utaona washiriki wakiambia tusimame tuimbe, kimekaa. Tupige magoti tuombe, anabinua tu matako namna hiyo. Sasa huyu kilichokuleta hapa ni nini wewe? Tembea uje. Jitoe kwa hiyo. Sasa wewe ni wapi mbele nyuma ni wapi? Hata haieleweki. Naonaga tu. Kwani toka nachelewa kufumba macho na kuwa mwisho mwisho. Tupige magoti, mtu amevaa nguo yake unaona anachuchumaa tu namna anatembea mauno. Weka magoti chini. Sokoni ni mahali wanapobadilishana bidhaa, mnunuzi na muuzaji. Hii nguo niliyovaa hapa watu hawajui. Ngoja niguse kidogo. Njoo sasa wewe. Weka Bible. Naona nataka nikufanye kwa mwinjilisti. Sasa nikufundishe kidogo kwa uakili kidogo tu. Unaona, nianze na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanaouza nguo za mitumba, magauni na nini. He baba, nimeshindwa. Tena kwenye makambi umeshindwa kuja. Hata ukikaa huko shuka huliuzi, gauni huliuzi. Baadaye shemasi baada ya makambi watakuuliza, umepata ngapi wiki hii? Ha, sikupata chochote. Kwa sababu umekataa kuja kwenye mibaraka, umeshindwa kutoa mibaraka, hukupata muda wa maungamo. Na elimu sasa tunayoimwaga hapa, hawa wajasiriamali wenye maduka madogo madogo ya mitumba hayo, tunafanya kitu kinaitwa segmentation. Hebu sema kidogo.
Segmentation.
Segmentation ni pingili pingili kama jongoo au mabehewa ya treni, unakatakata. Kuna biashara ya watu wengine hapa imeanguka, hawaelewi. Na mashemasi wanapowatembelea wanaambia ulitenda dhambi, mtaji ukutolea zaka, wewe ni mtu wa kulaaniwa. Mtu anatembea hata duka, yani amekata tamaa ndani ya kanisa akifikiria majirani zake wanaanzisha biashara, biashara inakuwa nzuri. Nataka nikuamshe sasa wewe uliyekuja makambi. Kwa mfano, unauza shuka mbili zinakushinda kuuza. Najua kuna mafundi cherehani hapa hawawezi kusikiliza hii, na wakitoka hapa bado wanaenda kushona viraka. Si muamke mafundi cherehani nyinyi mnaosinzia. Hii naeleza maelezo ya kukusaidia nako umelala. Ukiwa unauza mashuka kwa mfano hayanunuliwi, chukua yale mashuka mawili, acha kulalamika. Chukua mashuka mawili, kunja hapa. Unachukua hapa ile shuka moja unalichana. Shuka uliokuwa linauzwa 10,000 halinunuliwi, umeteremsha mpaka 8,000 hayanunuliwi. Unakata hii, unapasua chwa, weka vipande vile viwili pembeni. Chukua kipande cha pili, unachukua kipande cha pili, cha kwanza kimekaa pembeni, unakikunja namna hii. Ukishakikunja namna hii, kunja tena namna hii, mzee kazana bana. Unakikunja namna hii, unakiweka namna. Vipande vingapi hivyo? Vinne. Unaleta namna hii, unaunga hapa namna hii. Vingapi hivyo? Vinane. Unachana, unachana, unachana vipande vinane. Ukishamaliza kuchana vipande vinane hivi, chukua vipande vinne. Unachukua na kipande kimoja unaweka hapa, hiyo ni seti moja, hii ni seti mbili. Unachukua lesi, unadarizi kwa unachukua liua fulani unabandika hapa kuru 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 na hapa kuru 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 kuru. Unachukua vipande vinne, unampelekea mtu mmoja kijana kama huyu ambaye anataka kuoa, unamwambia seti yako ya makochi nimekuletea seti mbili, seti moja 35,000, funika makochi.
Hiki kitambaa kikubwa ni cha kwenye coffee table hii, na hiki kingine unaweka ka dining table ka kwako hapa. Huyu kijana kwa sababu hataki uinjilisti wa vitabu, atanunua, anakupa seti mbili 70,000, alafu unanyofoa unaweka hapo, unamwacha anatandika hapo, alafu unakuja unatoa na zaka na mchango wa makambi. Wewe ulikuwa unauza 10,000 hayanunuliwi, mimi tayari nimeshauza 70,000. Unaishia unashusha tena bei, unateremsha bei mpaka 8,000. Hatufanyi hivyo. Segmentation ya maana unaiprune, unakatakata ili biashara iendelee kuchipua. Biashara yoyote unayofanya ni kama mtoto mdogo, inaanza chini, mtoto anazaliwa, unaweka gharama kubwa sana, kubwa sana mpaka ifike kwenye ujana, umeshagharamika kweli, matangazo na nini na nini na nini. Biashara ikifika kwenye ujana inazaa, yaani biashara sasa inachanganya, inaenda inafika mahali inakuwa kawaida, constant, haipandi haishuki. Sasa hiyo imefika mwisho, ikitoka hapo inazeeka, inaanza kushuka. Inapoanza kushuka, usikae unaiangalia. Kitu kikizeeka kikaanza kushuka, kinaenda kufa. Wanakusomea mafungu ya laana mengi. Fanya segmentation. Ukishafanya segmentation, biashara yako inachipuka kwa kiwango cha juu. Naleta mfano wa pili. Wale wanaoshona magauni hayaendi, yamekaa hapo sijui nini nini na nini nini. Shika, unachukua hilo gauni unalouza 10,000 haliendi, unalifanyia segmentation, unalitena lote chwa chwa, alafu unakunja namna hii 2 ya 3. Hii 2 ya 3 kule unaacha na ni moja kule. Alafu unachukua kipande kimoja kikubwa kidogo chwa, alafu vidogo vidogo chwa, vinatoka viwili, vipande vitatu tu. Hiki kipande unatengeneza kasketi, unatafuta ka kitambaa fulani unachanganyia na tumikono rangi tofauti na nini na tumfuko twa kubandika, unatufanya tuote tunafanana namna hiyo. Alafu unatunyoosha unaweka kwenye karatasi, kanakuwa vinakuwa vinguo vya special. Hata kakubwa utakauza 35,000 au 30,000, utu tudogo utauza 20,000, 15. Segmentation. Wewe unakaa kuziba viraka. Nenda ununue haya magauni makubwa. Njoo utengeneze segmentation. Unajua hii nguo nimetoa kwa nani? Nenda uipeleke. Hawa ni vijana wanaokaa sokoni bila kazi, mimi nawaajiri. Nenda peleka. Wakikaa bila kazi, mimi nawapa kazi za kufanya. Nenda kwenye shamba la mizabibu. Sasa unaona, kwa kifupi ni kwamba jioni ya leo mimi nafundisha ujasiriamali. Ila hamunielewi, mnasema pastor anavaa nguo gani? Hayo ndio mnaondoka nayo. Mimi nataka kuonyesha kwamba kwenye ujasiriamali tunategemeana. Usikae wote akigusa na wewe unafanya hiyo. Kaa chini ujiulize kama mimi ningefanya nini. Nawapongeza sana nyinyi watu wakulima, lakini hamjaelewa raha ya kuishi kwenye jiji la Mwanza. Mtalima mihogo mpaka kesho, mnalima mahindi hakuna, hatufanyi namna hiyo wajasiriamali. Wewe ukiona watu wanalima mihogo, nenda mtafute tu ka nyumba kadogo kapande, weka.